Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye vile vile ni msemaji mkuu wa serikali, Dr. Hassan Abbas, mchana wa leo ametembelea studio ya S2kizzy ambayo pametokea, ambapo katika studio hiyo usiku wa kuamkia leo ama alfajiri pametokea tukio la watu ambao wanadaiwa kwamba ni walinzi wa jamii, lakini vile vile kwa mujibu wa S2kizzy ni walinzi ama security guards wa kampuni itwayo Eco Security, waliwavamia hapo studio na kuwapiga watu walioko pale, ambapo kulikuwa kuna wasanii na kina dada ambao ni ma video vixen. Apparently kulikuwa kunatakiwa kufanyika video pale, ama walikuwa wamejikusanya pale kwa ajili ya kufanyika video fulani. Sasa wakawakuta wale watu waliokuwepo mle studio na kuanza kuwapiga vibaya mno. Nimeona vifaa ambavyo vimetumika kuwapigia kwa kweli ni miti, marungu, mbao na vitu kama hivyo. Wamefanyiwa kitendo kibaya sana. Sasa msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas, ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, ametembelea pale studio na kuangalia nini ambacho kimetokea pale na kusikiliza na kuahidi kwamba uchunguzi lazima ufanyike kwa haraka na hatua kali zichukuliwe dhidi ya waliohusika na tukio hili. Lakini pia amesema kwamba atahakikisha kwamba anaifuatilia kesi hii mpaka mwisho wake. Hebu msikilize hapa wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Sanaa ni kazi rasmi ambayo serikali inaitambua. Yaani kuna vitu huhitaji kusubiri polisi kuona wanasema nini. Yaani kuvamia studio, kuvunja kama nilivyoona TV, sijui kama nini zile speaker, milango imevunjwa, mpaka hapo unaona kabisa kuna kosa pia limefanyika. Kwa hiyo ninachosema, kwa sababu kesi iko polisi, tuone wale wenzenu ambao wameenda kutoa ushahidi na wale wenzetu upande wa pili nao wametoa ushahidi, ni nini kitatambulika. Lakini nitumie fursa hii kusisitiza watu waitambue kazi ya sanaa. Ni kazi sisi tunaifanya saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 12 alfajiri tuko kazini. Kwa hiyo usikute vijana tu wamepiga rasta nini wako studio ukasema tu hawa ni wahuni. Tushatoka huko. Hicho ndo ninachoahidi. Kwa hiyo mimi nafuatilia. Nikiwa katibu mkuu wizara yenu hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, nitafuatilia mpaka mwisho hii kesi.
Kwa upande wake, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole, ambaye kama unavyofahamu amekuwa karibu sana na wasanii katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi, naye vile vile ametumia Twitter kwa kuandika, tumepokea taarifa za kuvamiwa studio ya S2kizzy ambako wasanii waliokuwa wakijiandaa kurekodi wamepigwa na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Haikubaliki. Tumesema na jeshi la polisi TANPO kuchunguza tukio ili haki ipatikane na kuwachukulia hatua kali wavamizi. Hashtag muziki ni maisha. Kwa hiyo unaona tayari jambo hili limekwisha fika katika macho ya serikali, na bila shaka waliohusika na tukio hili ambalo kwa mujibu wa S2kizzy ni tukio la kinyama sana na ambalo limemkatisha tamaa, limemfanya aumie mno kutokana na hiki ambacho kimetokea. Katika posti yake kueleza tukio hili, S2kizzy aliandika, nimevamiwa studio na kupigwa na kufanyiwa uharibifu wa studio nzima, kuvunjiwa vifaa na vitu vya studio na hao wanaodai wao ni security na Eco Security. Studio kulikuwa na watu ambao pia walipigwa kama wezi, wanawake walidhalilishwa, ikiwemo kuvuliwa nguo, kupigwa, kufanyiwa vitendo vya kinyama. Nimesikitisha sana, nimekatishwa sana tamaa. Mimi kama kijana ambaye natafuta riziki, kazi zetu tunakesha, tunahangaika, lakini mwisho wa siku tunavunjwa sana moyo na vitu ambavyo havina hili wala lile. Kwa mujibu wa watu ama vijana ambao walikuwepo pale ni kwamba wanaume walivulishwa mpaka boxer wakabaki kama walivyozaliwa. Kwa hiyo pamefanyika vitendo vya kinyama sana, na kadri tunavyoenda kufuatilia ilivyokuwa, tunazidi kugundua kwamba ni kweli kabisa lilikuwa ni tukio la kutisha mno. Kuna video ambazo zimeonekana ambapo miongoni mwa wale kina dada waliokuwepo pale katika tukio hili, mmoja amebebwa mgongoni kwa sababu ya kipigo ambacho amekipata pale, kiasi ambacho hawezi kabisa kutembea kwa sababu amepigwa kwenye miguu, amejeruhiwa vibaya mno. Wasanii mbalimbali kupitia posti hii ya S2kizzy wamempa pole watu kama Lavalava, Rosary, Belle 9, nimeona Queen Darleen, Rayvanny amempa moyo kumwambia kwamba we'll fix it my blood. Bill Nass, Mario, Frida, Amani, Lulu Diva amemwambia Mungu wangu, da Mungu atusaidie, poleni sana ndugu zangu. Kina Dulla Makabila, kina Lizer Classic, huyu anasema du kweli Pole sana. Country Wizzy Grace Matata amemwambia pole sana sana, usiache washinde kwa kukata tamaa, ni kwenda mbele tu. Ben Pol amemwambia pole sana brother, stay strong, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Gigy Money amemwambia da, pole sana Zombie. Tessy Chocolate amemwambia I can feel your pain, pole sana Kizzy. Watu wa hivyo serikali inabidi tusaidie sana, maana ni upumbavu kuumizana na kurudishana nyuma, pole sana bro. Naye Diamond Platnumz amechukua screenshot ya tweet yake Humphrey Polepole na akaandika, asante Dr. John Pombe Magufuli, asante serikali yetu ya awamu ya 5 kwa kuendelea kusimamia haki. Hakika hii ndio Tanzania tulikuwa tunaitamani wakati wote. Pole sana S2kizzy, ila swala lako liko mikono salama sasa. Kwa upande wake Nandy ameposti posti hii akiweka picha ya S2kizzy na akaandika ujumbe huu akisema, pole sana sana Zombie, jua kuwa you are the baddest na unafanya kazi kubwa kwa vijana kufikisha ndoto zao za muziki. Ifike mahali hivi vitu viangaliwe kwa jicho la karibu. Vijana tunajitahidi sana kupambana, inaogopesha, unakaa unawaza we itatokea lini, kurudishana nyuma tu. Poleni wote mliojeruhiwa. Nimeona hapa vile vile Wolper ameweka ujumbe wenye maneno makali kidogo, nitajitahidi kusoma vizuri hapa. Kwa hiyo Tanzania imegeuka Nigeria. Jinga gani huu? Vijana wanapambana kutafuta maisha, kazi hakuna, hata mtu umesoma vipi, halafu mtu from nowhere anakuja kuleta ubabe. Shame on you, hata kama mna visasi vyenu huko, maana hatuwezi jua mambo ya hapa na pale. Akaandika kwenye bracket wanawake, lakini why upige watu wote na why muharibu vitu, alafu utakuja kusikia kuna kesi na vitu vimepita tu. Nyie watu mliopo karibu na viongozi, naomba muoneshe huu uonevu uliotokea kwa hawa vijana wapate kusaidiwa. Watu wenye mitandao msikalie kimya, hii ikipita it's not fair at all. Sina ukaribu na yoyote hapo, ila naweka sasa, huyu ndio mdogo wangu, kaanza maisha yake, then wababe wanakuja kuwarudisha nyuma kirahisi tu. Akasema say no to unyanyasaji Tanzania. Lakini ndio hivyo, uzuri ni kwamba kwa mujibu wa msemaji wa serikali, msemaji mkuu wa serikali na ambaye ndio katibu mkuu wa wizara inayohusika na masuala haya ya burudani ama wizara ya habari, sanaa, utamaduni na michezo, Dr. Abbas ameahidi kwamba lazima sheria ichukue mkondo wake na waliohusika na tukio hili waweze kushughulikiwa ipasavyo, kwa sababu tukio ambalo kwa kweli limewakera sana wasanii na kuona kwamba sio jambo jema. Na nimeona vile vile Wolper pia ameshare ujumbe wa Humphrey Polepole akisema asante sana Mheshimiwa Polepole, Mungu akubariki kwenye hili. Please usichoke japo upo busy na uchaguzi, lakini hii simamia vijana wako wanaokesha na kupambania maisha yao. Hashtag say no unyanyasaji Tanzania. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba hili jambo litafika mbali. Watu wote ambao wana mamlaka zao tayari unaona wako tayari kuhakikisha kwamba msaada unatolewa na haki inapatikana ili lisije kutokea tena kwa watu wengine, kwa sababu hiki ambacho kimetokea ni kitendo ambacho ni cha kutisha, ni cha kikatili mno. Ukisikiliza stori za waliokuwepo katika studio hiyo utaona kwamba haya mambo gani haya. Kwa hiyo tutakuletea kadri inavyowezekana updates zozote kuhusiana na tukio hili. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.